Hello, mambo vipi? Karibu. Hii ni Ayo TV Entertainment na leo Septemba 23, siku ya Jumamosi. Najua watu wengi mtakuwa mmechill home siku kama ya leo na wengi mtakuwa mmeshika simu zenu ambazo ni smartphone, mnaangalia story zote ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii. Najua utakuwa ushazisoma nyingi, lakini leo hii hapa nisingependa ikupite. By the way, my name is Bina Kasembo na leo hii nitakukutanisha na Nancy. Najua wengi mtakuwa mnajiuliza Nancy ni nani, ametokea wapi na anafanya nini. Tumeshawahi kuona madesigner wengi nchini Tanzania na kila mmoja anafanya vizuri kwa time yake. Leo Septemba 23, 2017, napenda kukutanisha na kipaji kingine kutoka kwenye tasnia ya fashion nchini Tanzania. Tukimzungumzia Nancy, ni mtu mpya kabisa kwenye game hii ya fashion. Nimepiga naye story moja mbili tatu kuanzia alipotoka mpaka sasa, lakini kikubwa zaidi amekuja na nguo zake mwenyewe ambazo amezipa jina la Jimono. Najua wengi watakuwa hawafahamu nini maana ya Jimono. Nancy kwenye exclusive interview na Ayo TV.
Naitwa Nancy, ni stylist na pia ni mbunifu wa mavazi. Nilikuwa nimejikita katika hii tasnia since last year nilipokuwa chuo. So nilikuwa sio serious sana. Nilikuwa tunawagusa watu ambao nawafahamu mimi. Lakini this time around nimekuja na idea ambayo nataka nijitambulishe kwenye market industry ya ubunifu. Wako wengi, mostly kuna wengine ambao wako nje ya nchi na kuna ambao wako hapa Tanzania. Kwa ambao wako hapa Tanzania ni Martin Kadinda. Nilikuwa namwangalia sana, pia kuna Jojo Nyaki ambaye ni stylist, nilikuwa namwangalia sana. So akanipa ile kitu kwamba I can do this too, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Mavazi yangu ambayo nakuja nayo yatagusa pande zote mbili, wanaume na wanawake. Theme ya brand yangu ni jeans. Lakini katika hizo jeans kuna a lot of things behind. Kuna vimono ambao vina African prints vingine. Kwa kuna a lot of things, a lot of them. Yeah, so sio tu kwamba kuna African prints au kitu gani, vinaweza nikawa ninavyo vyote, naweza nikasema. Nguo zangu ambazo natarajia kuzilaunch tarehe 30 nimezitengeneza mwenyewe. Nimezibuni mwenyewe, nikazitengeneza mwenyewe. Ideas huwa zinakuja tu kichwani. Kunaweza nikakaa maybe like I want to do this. I try, then I see will it come out? Ki come out then? Yeah. Kiukweli challenges zipo nyingi sana kwa mbunifu, sio tu peke yangu ambao hata na wengine ambao ni wakubwa wangu katika hii fashion designers and all that. Ni challenges ziko nyingi sana sana. Unaweza ukamdesignia mtu kitu asipende. Mtu anaweza akaja akakwambia anakuja anataka mfanye naye kazi lakini asitokee. Kwa hiyo challenges ziko nyingi, lakini at the end you just have to move on. You just have to keep doing it. Yeah. Kiukweli huwa sikatagi ideas za watu. When I come with my idea, kuna mwingine atakuja na idea yake like Nancy, no, don't do this, do that. Lakini siku zote siwezi tu nikakubali idea ya mtu. I have first to try mine. Will it work out? If it won't work out, then I'll do your idea. That's what I always do. Like I have to try first. Honestly speaking, competition ni kubwa, lakini at the end kila mtu na design zake. Mustafa Hassanali anaweza kaa na za kwake, Martin Kadinda na za kwake. Kwa hiyo competition ni nyingi, lakini what matters is will people agree with what you have bought for them. So kwa mimi I feel like design zangu watu wanaweza kazipenda na wengine wasizipende. Yeah. Kwa hiyo nimejipanga vizuri tu naweza nikasema. Lakini sitaki kuwa na competition na mtu kwa sababu kuna wakubwa wangu. Sasa mimi ndo nimeanza tu. Kiukweli ni kwamba nimekuja na this kind of designs. I don't think kama kuna watu walishaona. Though vipo hivyo vitu, lakini mimi nimevibadilisha. Kuna kitu kinaitwa, mimi nimejitengeneza mwenyewe, kinaitwa jimono. So like I want people to see that thing that day. Siwezi nikakiongelea sana kwa sababu bado sija launch. Yeah, lakini kuna vitu vingi sana and very very nice with nice materials. Honestly speaking, there's nothing which is easy in life. But if you want to do something, you have to go for it. Kwa mimi nilianza kimzamzaa tu. I was just designing nguo, naenda nafanya photoshoot na watu. Afu mezapo na post. Umeelewa? Lakini ikafika kipindi you just have to like, I have to do something big. People have to know about me. There's nothing easy, but you just have to focus. So that's what I did. Nilikaa nikasema, okay, I need to focus. I need to come with a brilliant idea which will make people know what I'm doing. Because by then people didn't recognize what I'm doing. Waliona tu kwamba okay, she's just doing a photo shoot, basi. They want to like picture, basi, but I don't get customers or anything. So I came with this idea like, I'm good in designing things. Why can't I do something? So yeah, I did it and I'm here now. Though sijafika huko napotaka, lakini this is just a very big step for me and I'm grateful. Kipindi nafanya photoshoot nilikuwa natumia pesa yangu kwa kujua kwamba nikifanya photoshoot people like my designs, will buy them, then nitarudisha the money. But it was not working out. Nilikuwa nikifanya photoshoot nakaa tu, no customers, no nothing, I'm just using my money. So ikafika kipindi I was like, I can't keep doing this. I have to do something which will make people know like, okay, she's a designer, she's a stylist. So that's what happened. Watu ambao wamenisupport mpaka hapa sasa hivi nilipo ni familia yangu. They never let me down. Kila nikitaka kufanya kitu wanakuaga siku zote, they are there for me. So I want to thank them like for being there for me always. Kama designer ambao tayari wako katika stage kubwa sana kwenye fashion design, mi ningependa kusema kwamba all we need now is support. Kwa sababu sisi kuna wengine we don't know anything about fashion industry. So when we approach them, they should be nice to us. Kwa sababu leo mimi ni ndo naingia katika tasnia, lakini I would love maybe someone to teach me ambaye yupo juu zaidi kwamba no, you are wrong, don't do this, you are right, keep doing this. So we should work together and support each other, even though wenyewe ni washakuwa wameshafika mbali na sisi ndo tunaanza, but support is everything. Sijaja hivi hivi, nina event yangu ambayo nimeiandaa, itakuwa tarehe 30 mwezi wa 9, sorry, pale Verisas. Kiingilio kitakuwa 40,000 per person, lakini katika 40,000 you get food and beverage. Yeah, and pia katika hiyo 40,000 you get to see the fashion show, like my own brand, and you get to mingle with different people, business, like watu tofauti ambao na biashara zao. Pia kutakuwa kuna ma fashion icons kama Martin Kadinda, kutakuwa kuna Davito, hopefully Ale Mtura will be there. Yeah. So napenda kuwakaribisha Watanzania wote. Pia utakutana na ma fashion icons tofauti kama Martin Kadinda, Davito, na it's all about having fun. There is music from DJ RB. So napenda kuwakaribisha wote. Wanaweza wakani DM kwenye Instagram, my username ni onlooknancy.
Je, una comment yoyote kuhusiana na designer Nancy au upcoming designer Nancy? Unaweza ukatupia comment yako hapo chini. Kwa story kali na updates kama hizi, usisahau kutembelea kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram, Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na pia usisahau kutembelea kwenye website yetu ya millardayo.com na Twitter page yetu ambayo ni AyoTV, na usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.